Hapana, mimi niko kote kote. Kuna mtu alinitumia ujumbe kwamba ameomba jana usiku. Amesema ameomba, ameona Simba akichukua kombe mapema tu. Yaani alionyeshwa, anasema wakati wa kuomba alionyeshwa. Anatoka Mafinga.
Ah, mtu wa Mafinga huyo.
Wa Mafinga. Alafu kuna mtu mwingine anatoka Mara. Na mwingine yuko kwenye mpaka wa Msumbiji na Tanzania. Nao waliomba akaona Simba anachukua ubingwa. Kwa hiyo ngakujua kwamba East Africa bwana ni kiboko.
Ah, kwa hiyo umepata Mara, Mafinga na mpakani huko.
Mara, Mafinga na mpakani kwamba
Maana huyu yuko wapi? Yupo Mtwara, yupo ni Mtwara inakuwa.
ila anasema kwa upande wa Msumbiji.
Ah, yupo upande wa Msumbiji, okay.
Wa Msumbiji. Anasema ameona Simba akichukua ubingwa wa kombe la shirikisho na watu wote wameitikia kuomba na wameenda vile vile kama tulivyokubaliana.
Kwa hiyo majibu ya wadau wanauona ubingwa.
Maombi ubingwa na niwaambie kitu kimoja. Kwa sababu maombi tumemaliza jana rasmi, ni kwamba tayari kesho leo tuandae, unaona utaratibu utatengenezwa njia za kupitisha kombe kuanzia, na nahisi kombe litakuja Jumatatu jioni au Jumanne. Sasa wasiwasi unakuja, wanaweza wakatumia, sijajua kama wanaweza sijajua watatumia airport au watatumia bandarini.
Jofu Master anacheka, yani ulivyosema kombe linakuja Jumanne, Jofu Master anakufa kicheko.
Kwa hiyo sasa ndio sehemu ambazo tunataka tujue utaratibu utakuweje, jinsi ya kwenda kutembeza kombe na njia ambazo tutapita.
Jofu.
Sasa hivi sio tena swala la kuambiana eti Simba atachukua achukui. Ni utaratibu kwamba kombe litapitia njia gani, ndio tunakoelekea.
Baada ya kombe kutajwa, Jofu umeangua kicheko. Yaani kama kuna jambo la ajabu umeliona au umesikia.
La ajabu nimeliona kwa sababu ukiangalia nje ya uwanja, ndani ya uwanja, mpaka sasa hivi Simba ishafungwa.
Shida nini?
Sasa mchungaji anapokuja anakuambia anachukua kombe, yani kama anajitekenya afu ananichekesha.
Simba kafungwaje mechi haijachezwa?
Nisikilize kaka. Wametoka ugenini wamefungwa goli 2, si ndio? Simba baada ya kuambiwa kwamba mechi sio kwa Mkapa, inabidi ikachezwe wapi? Zanzibar. Kisaikolojia kwanza Simba, kuanzia mashabiki, viongozi, hiyo nje ya uwanja. Kwanza kila mtu akaanza kupagawa.
No.
Nisikilize basi. Sasa hivi wameenda Zanzibar, wamerudisha moyo. Bwana, sasa hivi bwana Zanzibar tungeni mkono ili kombe sisi tunachukua. Kila mtu unapomuuliza wa Simba anakuambia mimi nabeba. Unabeba timu ya kubeba kombe iko wapi? Berkane ukiweka kwenye mzani hapo ukamweka na Simba, yani haina haja hata ya kuchambua sana. Hiyo inaonekana kabisa hawa wanabeba kombe wanarudi nalo. Sema mimi nitafurahi, watapiga nalo picha, watarudi nyumbani. Kwa hiyo mchungaji huo uongo toka aanze kuomba juzi tu kwenyewe mpaka nisikilize basi taratibu, sio kuomba kwenda finali.
Ameomba wameenda finali.
Alianza kuomba toka robo finali.
Ah, maombi si ushahidi upo.
Ndio kafika kaomba mpaka fika hatua ile. Lakini mechi ya mwisho wanaenda kucheza, mechi ya kwanza wanaenda kucheza Morocco. Alikuja hapa akamwambia naomba mfunge muombe, sisi kutapata goli 2 tu lazima tuje nazo hapa.
Basi ile biashara inamalizwa leo.
Nisikilize, goli 2 zile akaombewa Morocco ndo akapata goli 2. Sasa kaka bado dili haijatimia. Mimi mpaka nimwamini limetimia, nione ubingwa unachukuliwa. Kwa ndio maana mimi unaona nacheka. Bado mimi hujanishawishi.
Bwana, jambo la Simba Yanga hawezi kuwa nalo. Tuungane na Wastara Msese ambaye yupo kule visiwani Zanzibar, na yupo kwenye alikuwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari pamoja na klabu ya RS Berkane. Pia tatujuza Simba wao nao wamekwisha fanya au ndio ambao watakuwa wanafuata, aweze kutupa mazingira namna ambavyo yamekaa. Wastara, habari za muda huu?
Habari za muda huu ni njema. Habari za studio, Ibrahim Kasuga.
Tupo vizuri. Upepo umekubeba au hujakubeba?
Bado nina kiu za kutosha.
Wakati mpo kwenye boti upepo umetishia chochote? Maana Yanga saizi wenyewe wanatembea na upepo tu, upepo upepo. Sijui makoti ya viongozi uwanjani yatapeperuka. Upepo vipi kwanza Zanzibar, hali ya hewa ilivyo?
Yalikuwa ni kwenye boti ilikuwa ni mawimbi ya kawaida, lakini hapa pia hali ya hewa ni kawaida, ni sawa na Dar es Salaam, unaweza kusema utofauti hakuna sana. Jana Dar es Salaam kulikuwa na jua jua kwa baadhi ya maeneo, kwa hiyo na hapa Zanzibar pia nimefika nako hali ya hewa ni kijua, yani kinapiga kweli kweli hapa katika uwanja wa New Amaan Complex Unguja Zanzibar.
Kwa hiyo upepo watu wasihofie.
Mimi sijauona bado upepo.
Okay, Wastara, klabu ya RS Berkane tumeona walikuwa wa kwanza kufanya mkutano na waandishi wa habari. Kwanza ratiba zimekaje kwa vilabu hivi kuongea na wanahabari?
Tayari klabu zote mbili zimeshazungumza na wanahabari kuwasilisha nini ambacho wanakwenda kukifanya kesho saa 10 jioni katika fainali hiyo ya pili utakayopigwa hapa visiwani Zanzibar, ambako Simba atakuwa mwenyeji kwa kamili hao RS Berkane kutokea hapo nchini Morocco. Kila timu imezungumza kuelezea kile ambacho itakwenda kukifanya hapo kesho, na wote tumewasikia kwa pande zote mbili, kwa maana wachezaji na makocha wa RS Berkane sambamba na kocha na mchezaji wa kikosi cha Sports Club Simba.
Yes, na kwa upande wa RS Berkane nimeona kocha akigusa kwamba wao hawana hofu kucheza mbali na nyumbani, lakini pia wanafunzo lile ambao walilipata kutoka kwa Zamalek, namna ambavyo walipoteza fainali iliyopita.
Na kama utakumbuka Mei 12 mwaka jana tuliweza kushuhudia RS Berkane wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani pale Manispaa Berkane wakishinda ushindi mabao 2-1, lakini Mei 19 walisafiri mpaka pale nchini Misri kwenda kukabiliana na Zamalek na wakapoteza kwa bao 1-0, ambapo Zamalek wakapata kombe hilo kwa kanuni ya bao la ugenini. Kwa hiyo alichokizungumza kocha wa RS Berkane amesema hawatakuwa tayari hayo majinamizi ya kupoteza fainali mbili mfululizo yaweze kuwafikia. Kwa hiyo mwaka jana dhidi ya Zamalek walijifunza kwa kile ambacho walikifanya nyumbani na walichokifanya ugenini, na mwaka huu kadhalika wameanzia nyumbani, wamepata funzo la kutosha na wamesema wataenda kupambana hapo kesho kuhakikisha kwa maana kombe hili wanaenda nalo katika ardhi ya nyumbani kwao, kwa maana kule Morocco. Lakini kwa upande wa mchezaji wenyewe wamesema wako vizuri kuweza kuiwakilisha klabu yao, lakini kuweza kupambania kombe hili ambapo itakuwa ni mechi ya mwisho kwa upande wao kwa msimu huu mwaka 2024 2025.
Na kwa upande wa wenyeji Simba, ni nani alikuwa Matola au amezungumza kocha Fadlu mwenyewe?
Amezungumza kocha Fadlu Davids na amezungumza kwa confidence ya hali ya juu kwelikweli, mpaka wanahabari tukawiwa kufahamu kipi ambacho kinampa kocha confidence na kuweza kuzungumza kwa utashi kuelezea kile ambacho atakwenda kukifanya hapo kesho, kwa maana amesema amefanya mazoezi ya kwanza Dar es Salaam baada ya kutoka kule nchini Morocco, lakini pia hapa Zanzibar tangu amewasili wamefanya mazoezi mara mbili, na leo atakwenda kufanya session nyingine majira saa 10 jioni. Kwa hiyo wameyafanyia kazi mapungufu ambayo yalijitokeza katika mechi iliyopigwa Mei 17 kule nchini Morocco, na watakwenda kuhakikisha mechi ya hapo kesho inakuwa upande wao, kwa sababu anafahamu RS Berkane wataingia uwanjani kwenda kuupozesha mchezo kwa sababu tayari wana faida ya mabao 2-0 waliopata katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo wanasema kesho hawana cha kupoteza, wapinzani wao wanaona ikienda kupozesha mchezo, lakini nao wameweza kujifua na kutengeneza mbinu mbadala ya kwenda kukabiliana na mchezo huo, hatimaye ushindi huo kwa upande wa Simba na waweze kubakisha kombe hili la historia, kombe hili kubwa la pili kwa ngazi ya klabu hapa barani Afrika katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes, na mwakilishi wa wachezaji wa Simba alisimama nani leo?
Alikuwa ni Shomari Kapombe, Show Me the Way, na kwa upande wake amezungumza mengi sana. Kwanza akielezea namna ambavyo watu walikuwa disappointed katika fainali ya 1993, na amesema pengine wengine walikuwa hawajazaliwa Tanzania na wengine walikuwepo, lakini kwa hawa Watanzania ambao wapo hapa hivi sasa na ambapo fainali hii inakuja kuchezewa hapa Zanzibar, kwa hiyo wanajua nini kile ambacho wanakihitaji, wanajua matamanio ambayo wanayo, wanajua ile shauku ambayo wamebeba mioyoni mwao, na amesema watakwenda kucheza kwa kuvuja jasho kwelikweli, kuhakikisha kwa maana fainali ya kesho inakuwa si tu fainali bali inakuwa ni fainali ya historia kwa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Na kwa upande wa kocha Fadlu pia akaongezea akasema confidence alionayo aliipata miezi 10 iliyopita alipotua pale kutambulishwa katika uwanja Benjamin Mkapa, alivyowaona wana Simba akajua kwa maana ni timu ambayo inahitaji mafanikio, na akasema why not wasipambane kwa sababu wana ndoto na wana imani. Kama wana ndoto na imani wanayo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kuitimiza. Kwa hiyo kesho wanatamani kuona hilo kombe litabaki hapa nyumbani, ingawaje akasema kama haitakuwa hivyo basi itakuwa wamepata sehemu ya kujifunza, lakini kutokana na experience ambayo wanayo wachezaji katika michuano hii hapa ya CAF, kesho wana imani kubwa sana kuona kombe linasalia hapa katika ardhi ya Mama Kizimkazi.
Yes, na Wastara, kabla ya kumaliza, vipi ukishuka tu Zanzibar pale unayaona mazingira ya kwamba hapa kuna fainali ya kafu hapo visiwani Unguja pamechangamka, wana Simba wamefanikiwa kupateka?
Visiwani pamechangamka, Ibrahim Kasuga. Kama ni mwenyeji wa Zanzibar ama kama uliwahi kuja hapa Zanzibar, basi unafahamu watu wa Zanzibar huwa hawaamki mapema sana, ama shughuli hapa Zanzibar huwa hazianzi mapema sana. Lakini mimi nimewasili hapa majira ya saa 3 asubuhi na nikaona ni tofauti kabisa, na nilikuwa nasikia pia baadhi ya maneno ya watu barabarani na maeneo mbalimbali wanasema Simba wameichangamsha Zanzibar, Simba wameiteka Zanzibar. Lakini nimekuja pia hapa uwanjani New Amaan Complex kwa ajili ya kuja kushuhudia na kusikiliza kile ambacho makocha watakisema uwanjani. Yani ukishuka sasa hivi utadhani mechi inachezwa leo kutokana na kile ambacho kiko kule katika uwanja wa Mkapa. Huwa tunaona siku ya mechi ndio watu wengi, hasa wafanyabiashara wa jezi, wanakuwa wamejipanga na kuweza kufanya biashara zao ama kuweza kutafuta fedha. Lakini leo ni siku moja kabla mechi, tayari asubuhi nimefika hapa uwanjani saa 4:30, nimeona wafanyabiashara wengi, watu wengi nje ya uwanja, na nilipoingia pia ndani ya uwanja nimeona pia maandalizi na shamra shamra zinaendelea kupamba uwanja huu hapa wa New Amaan Complex kwa ajili ya fainali hiyo ambayo itapigwa kesho majira ya saa 10 jioni.
Yeah. Okay, Wastara, tukushukuru sana. Tunaamini kadri muda ambavyo unakwenda tutakuwa tunapeana updates kwa yale ambayo yanatokea huko na baadaye pia usiku kwenye Kipenga.
Na Ibra, niwaambia watu wakae karibu na mitandao ya kijamii ya EATV na EastAfricaRadio kwa sababu kuna mengi.
Naam.
Baada ya kutoka kuwasikiliza makocha, mkapita hapo kwa Ahmed Ally. Ahmed Ally anasema wachezaji huko mazoezini wamejipanga kwelikweli kuhakikisha kesho kombe linabaki, na wakichukua kombe hili la CAF Confederation Cup 2024 2025 hakuna kitu ambacho watawadai tena wachezaji wa Simba.
Wachezaji wa Simba. Kwa hiyo ni kizazi ambacho kinaweza kikaingia kwenye historia kubwa na kikakumbukwa kizazi na kizazi. Wastara, tukushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana na niwatakie usikivu mwema na utazamaji mwema wa Kipenga Xtra Show nambari 1 mashabiki. Spika, niko huku kwa ajili ya kuhakikisha wanapata updates zote.
Hakika kabisa, shukrani sana. Wewe ni Wastara akiwa kule visiwani Zanzibar, ameweza kutupa ripoti hiyo kwa kile ambacho kimezungumzwa na makocha pamoja na wachezaji kuelekea kwenye mchezo huo, mchezo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba watakuwa wenyeji wa RS Berkane kesho saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa New Amani Zanzibar, Simba wakiwa wapo nyuma kwa mabao 2-0. Kitu gani hasa ambacho kitakwenda kutokea? Dakika 90 zitatupa majibu hapo kesho, lakini tupo na mashabiki wa Simba pamoja na wadau wengine ambao pia tutaweza kupata picha ya mitazamo na maoni, kitu gani hasa ambacho wanakitegemea kwenye mchezo wa hapo kesho. Usitoke, baki nasi. Ngenga za Kitaa ndio ambayo tunaizungumza hivi sasa, tukiwa tunapewa nguvu ya kutosha kabisa na mtandao super wa Vodacom, ambapo tunakwambia ujanja ni kununua bando na M-Pesa. Tunarejea mara baada ya mapumziko mafupi. Usitoke, baki nasi mpaka 7 kamili za mchana.
Kipenga Xtra.